Hii ndiyo taswira kamili ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara katika rutuba ya maendeleo mkoani hapa. Na huyu ni mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Dastan Kyobya ambaye anaongoza halmashauri tatu za Mtwara DC, Mikindani na halmashauri ya Nanyamba. Hapa ametembelea shule ya sekondari ya Sabodo High School iliyopo katika wilaya hii chini ya mkurugenzi mtendaji Erika Yegera, huku akionyesha kuridhishwa na yanayotendeka. Akionekana kuwa na moyo uliochangamka, mkuu wa wilaya hii Kyobya anasema maendeleo ya halmashauri hii ni kama pilau mbele ya walaji. Na kuhusu madawati, madarasa, ufaulu, uwekezaji na usalama, anaeleza. Nini unaona mbele yako?
Mimi nafikiri kwanza tumepata mkurugenzi jembe, na naita jembe makusudi kwa sababu kwanza asogee karibu, yuko mbali. Sogea huyu hapa na mkuu wa shule sogea hapo. Wengine NMB mko wapi? Sogeeni hapa. Sasa mnaniacha mimi peke yangu. Na sisitiza kwa sababu katika utekelezaji wa halmashauri yetu ya Mtwara, na kama nilivyosema awali, hii wilaya halmashauri inafanya kazi vizuri. Katika halmashauri zangu tatu sipati shida kusifia halmashauri ya Mtwara Vijijini na halmashauri ya wilaya Mtwara, wala sipati kigugumizi. Kwa sababu najua mkurugenzi na timu yake wanafanya kazi vizuri. Baadhi ya halmashauri zina changamoto, lakini nitakupa mifano. Kwa muda mfupi ambao amefika, kwa kutumia nguvu za wananchi na yeye mwenyewe na ofisi yake, tuna shule 4 mpya za sekondari. Lakini tumepata usajili wa sekondari ya Sabodo ambao tuko hapa tunafanya ukaguzi na mkuu wa shule na kupongeza kwa kusimamia na makamu kwa jinsi ambavyo mnasimamia. Lakini one katika halmashauri yetu nyingi zimetoka hapa Sabodo. Na itakuwa ni shule ya sekondari ya kwanza kwenye kidato cha 5 na cha 6. Kwa uwepo wa hizo shule inakuwa ni vitu vizuri. Tuna kata 21, lakini tuna shule za msingi 67, tuna shule za sekondari 13. Ukiongeza zile 4 ambazo zitakuwa 17, ongeza moja binafsi ya kule Islamic Mikindani, tunakuwa na 18. Kwa uwepo wa huyu mkurugenzi na timu yake na jinsi ambavyo wanafanya vision vinaendana na mimi, ndio maana nikamwambia namsifia kwa sababu kuna Ronaldo, kuna Messi, watu wa Yanga tuna wachezaji wetu katikati pale timu ya wananchi. Safi. Kwa timu lazima iende vizuri.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umezungumza vyema, na hivi karibuni mitandaoni imezagaa taarifa kwamba Mtwara Vijijini imekuwa ya mwisho kielimu, na baadhi ya shule ikiwemo mojawapo katika wilaya hii ya Mbeya DC.
Mimi niseme neno moja tu. Kwanza wale ni wapuuzi waliotoa hizo taarifa za uongo. Mimi sio msemaji wa baraza la mitihani, na nashukuru baraza la mitihani Dr. Msonde na timu yake kwa jinsi walivyokanusha taarifa ile kwenye vyombo vya habari. Nadhani na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye alishalizungumzia hili. Lakini unapokuwa unafanya mazuri kutakuwa na maadui ambao wanakutafuta kukuchafua. Nia yao imefeli. Sisi hatuna shule za mwisho katika mtihani ya kidato cha 4 na kidato cha pili na darasa la 4. Sisi tumefanya vizuri na kuchukua kumbukumbu za matokeo yaliyotolewa na baraza la mitihani. Halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani katika mtihani kidato cha pili na kidato cha 4 iko katika namba 9 na namba 10. Sasa unakuwaje wa mwisho katika shule zako? Haipo. Kwa wale watoa hizo taarifa watakuwa na sababu zao ambazo sizifahamu, lakini nashukuru wenye mamlaka ya kutoa hizo taarifa kwa maana baraza la mitihani walitukanushia vizuri, na sisi tunakanusha hatuna hizo shule.
Hali ya madawati ikoje katika eneo lako hili?
Katika madawati katika sehemu yetu sisi tuna madawati. Ukienda pale sasa hivi tunajenga bweni la Sabodo hili na madarasa yake. Utakuta kuna madawati yapo ingawa kama ujenzi haujakamilika. Tumejipanga vizuri. Kuna shule ya sekondari, shule ya msingi pale Kambarage ya manispaa, tunaendelea kuletea madawati ambayo tumeagiza kutoka Ndanda. Kesho ukifika pale manispaa utakuta madawati yamefika. Tulipata ucheleweshaji wa madawati 300 yaliyoagizwa na mkurugenzi wa manispaa, yameshafika tayari. Changamoto tumejipanga vitu na mfuko wa elimu ambao tunautumia kwa ajili ya kuagiza vifaa mbalimbali. Kwa hatuna changamoto, kama yapo tuende kutafuta, na kama kuna changamoto tupe taarifa, sisi tutafuatilia kwa kila kimoja.
Nchi ya viwanda.
Yes.
Sijui unazungumzia vipi masuala ya viwanda katika eneo hili la
viwanda? Sisi katika halmashauri hapa tulipo ya Mtwara tuna kiwanda cha Dangote kinazalisha cement. Dangote akikohoa tu, akizima watu wote wanapiga kelele, akikohoa vizuri mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuna kiwanda cha Dangote kipo cha simenti ambacho ni kikubwa kuliko vyote katika Afrika Mashariki. Walikuwa na changamoto ambazo wameshazielezea kama wenye mamlaka wa kiwanda chenyewe ya umeme, na tulienda kuwatembelea wakaelezea. Lakini tuna kiwanda cha kingine cha Mtwara Cement ambacho kiko kwenye utaratibu wa kurekebisha. Tuna kiwanda cha korosho cha Yalin kipo ambacho kinazalisha korosho licha kuwa na mapungufu ya changamoto na hii ugonjwa na usingizia kwamba wamepunguza uzalishaji. Lakini tuna Macronix ambayo ipo na inatekeleza lengo letu, na ndani ya mwezi baada ya mkakati za elimu tutakuwa na kikao kikubwa cha wafanyabiashara wote wa viwanda na wafanyabiashara wa kawaida, jinsi ya kubadilisha wilaya yetu katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda na biashara na kero ambazo zinaweza kupo katika biashara.
Umevitaja viwanda vingi.
Hii ni kama futari sasa. Je, katika maeneo yako ya utawala kuna maeneo ya uwekezaji ambayo yako wazi?
Ya kutosha. Mimi niombe kutumia nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji. Ukiapa tulipo, yani nimezungumzia Mtwara kwa sababu hata maeneo ya uwekezaji yametengwa. Kuna sehemu inaitwa Pemba Mnazi. Hapo pembeni natona ukiangalia unaweka uwekezaji wako na bahari unaiangalia vizuri. Hii hapo ametengwa kwa ajili ya uwekezaji. Tunao eneo la Kitere kwa ajili ya uwekezaji wa na ziwa Kitere, uwekezaji unaweza kuweka nyanya, kuweka viwanda vya sukari, hivyo ukienda bonde la mto Ruvuma, maeneo ya Kirambo, Tangazo, Mahurunga yapo. Lakini tumeanzisha kampeni ya Operation Ondoa Mapori. Kila kata ina maeneo kwa ajili ya kilimo chochote kile, sio korosho peke yake, yani vilimo vya aina mbalimbali. Kwa maeneo ya uwekezaji yapo, na niwakaribisha wawekezaji waweze kuhakikisha kwamba wanakuja kutumia fursa ambazo tunaweza kuzitoa, na nitoe wito kwa wakurugenzi waendelee kutenga maeneo na kukaribisha, na kila halmashauri katika halmashauri zangu tatu wajitangaze ili watu wafahamu uwepo hizo nafasi.
Unalo neno lolote kuhusu ulinzi na usalama katika eneo hili ili wawekezaji waje?
Tuko vizuri. Mtu yote asidanganywe na taarifa za mitandaoni. Kama matokeo yametoka tu Mtwara imefanya vizuri, watu wanaanza kutengeneza matokeo ya kubuni. Kiusalama wilaya iko vizuri, tuko mpakani ndio, lakini hakuna changamoto ya usalama, tunaendelea vizuri na kukaribisha watu wote watakuwa salama, ndio biashara inaendelea kukua. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Na ndio maana uwekezaji na serikali ya awamu ya tano kupitia Rais wetu John Pombe Magufuli analeta miradi ya kimkakati katika wilaya yetu. Na ndio utaangalia amezungumzia uwanja wa ndege, bandari, hospitali ya kanda, barabara, hizi shule zote. Inaonyesha jinsi ambavyo anatuamini, lakini jinsi ambavyo anaipenda Mtwara, lakini jinsi ambavyo ina umuhimu katika ajenda ya Chama cha Mapinduzi na jinsi ambavyo palivyo salama.
Hakika Mtwara kuchere.
Mtwara kuchere.
Hongera sana.
Asante sana.
Yes. Gordon Kalulunga, Nyikani TV, Mtwara.